Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema leo tujifunze jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Na leo tuna topic inasema, ukiona maono au ndoto hizi saba, jua wewe sio kiumbe cha kawaida na Mungu ameachilia neema kubwa ndani yako, ila huenda hujajua na huenda unajiona mtu wa kawaida, lakini Mungu anataka anza kufanyia kazi kile alichokiweka ndani yako. Na unapochelewa kukifanyia kazi au usipojua na usipokiombea, ina maana adui anaweza kukupiga giza au kuharibu ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako au kuiba kile kipawa na karama. Maana mamilioni ya watu wameona wakiibiwa vipawa, muda mwingine wanaibiwa begi, muda mwingine unashangaa magari yao yanapata ajali au wanaibiwa. Kwa kumbuka, ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao adui anakuwa macho kuona kile unachobarikiwa. Yaani ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao panakuwa waziwazi. Kwa hiyo nguvu yako ya kupambana ndo nguvu yako ya kulinda kile unachopewa na Mungu au kumshinda adui anayetaka kukudhuru kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndo maana tunahitaji Mungu na kupata ufahamu wa ndoto na maono, kama Daniel alivyokuwa amebarikiwa yeye na wenzake, Mungu alivyokuwa amewabariki na amewapa neema, hususan Daniel, ya kuweza kutafsiri ndoto na maono. Ina maana akawa na elimu zaidi ya wale wenzake. Kwa hiyo yeye akapewa fursa na hekima zaidi ya kuweza kutafsiri ndoto na maono kama neno la Mungu linavyosema kwenye kile kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 17, maandiko anasema, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Yote na ndoto. Kwa tunahitaji hekima, tunahitaji maarifa, tunahitaji ufahamu katika maono na ndoto. Ina maana vile vitu vitatusaidia kwa sababu wapo malaika wa ndoto. Roho Mtakatifu pia anatufundisha na kutufafanulia na kutupa hekima na maarifa ya kuweza kutuongoza kujua maana, tafsiri na ujuzi wa ndoto na maono yote. Sasa lazima ujue sauti kubwa na namba moja ya wanadamu wote duniani Mungu anaotumia kuongea ni kupitia maono na ndoto, hata kuliko neno lake. Kwa nini? Neno linaweza ulione pale lakini lisikuhusu wewe. Unaweza usome neno lakini lisikuhusu wewe kama haufanyi kile anachotaka. Ila kama unafanya anachotaka, neno lote kwenye Biblia ni unabii wako. Ila maono na ndoto ni sauti maalum kwa ajili yako, ni picha maalum kwa ajili yako na kinachoendelea kwenye maisha yako sasa au kilichopita au kijacho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini ukisoma Hesabu 12:6 anakuambia, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu yeye ataliona, maana yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Amos 3 mstari ule wa 7 anakwambia Mungu aweza akafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Lakini Habakuki 2:2 tunaona anakwambiaje? Na njozi itatokea na aingonje, maana haitasema uongo. Hata kama ikikawia aingojee, na maana itadhihirika na haitosema uongo. Kwa hiyo ndoto yoyote unayoiona kwenye maisha yako usipuuze, ni uhalisia. Kuna ndoto zinahitaji uziombee, kuna ndoto zinahitaji hata kufunga ufunge, hata kuenda maombi ya muda mrefu. Nyingine zinahitaji utoe sadaka, nyingine zinahitaji usamehe, nyingine zinahitaji ufanye maamuzi sahihi kwenye maisha yako, kama ile ya Farao.
Ina maana alipoona njaa itatokea miaka 7 ijayo na kuna shibe, Yusufu asingemtafsiria ndoto, ina maana Misri wangepata njaa. Kwa maamuzi sahihi yaliweza kuiokoa Misri. Lakini tunaona kwa Nebukadreza. Nebukadreza alipoonywa kwamba mti utakatwa, anatakiwa atubu dhambi. Alipokataa kweli majanga yalimkuta. Alipokuja akatubu ndipo akakombolewa. Lakini tunaona onyo kwa Yusufu, anaonywa ampeleke mtoto Misri. Kwa asingeenda akampeleka kula akamficha Yesu, Yesu angeuawa. Kwa hiyo ndoto zinaweza kuonya, zinaweza kubariki, zinaweza kuonesha hatima zetu, zinaweza kuonesha baraka za Mungu, kama Suleiman alipobarikiwa kwenye ndoto akapewa hekima, utajiri, alipoamka alienda kutoa shukrani. Kwa hiyo kuna ndoto zinahitaji tutoe shukrani, nyingine tuombe rehema, nyingine tufanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo tusipozingatia yale Roho Mtakatifu anavyotufafanulia kwenye ndoto, tutaangamia. Ndio maana tunatakiwa kuomba sana Mungu atupe hekima na ufahamu na maarifa ya kuyaelewa maono, ndoto na sauti ya Mungu ili tuweze kushinda duniani. Sasa ndoto hizi si ndoto za kudharau, maana ni neema ya Mungu kubwa. Unahitaji hata kutoa sadaka, unahitaji kuombea sana hizi ndoto, maana ndoto Mungu anapokuonesha umepewa baraka rohoni. Sasa usipokuwa makini, baraka rohoni zinaweza kuibiwa au kutofanikiwa kimwili. Lakini tunapoombea tunathibitisha kile kitu. Tunapozidi kutamka na kuamini tunathibitisha kile kitu, kwa sababu vitu vya rohoni vinathibitika kwa kinywa chetu, kwa maneno ya kinywa chetu. Ukisoma kitabu cha Mithali 23:7 anakuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukishaona ukatamka ukatamka, ina maana ile nafsi, ile picha uliyoijenga kwenye nafsi, kwenye roho inathibitika kimwili. Ukiona vibaya unapata mabaya, ukiona vyema unapata mema. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 18:20-21, maandiko yanasema kifo na uzima, kwamba tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, kwamba ili wewe ushibe, ili upate mafanikio, mdomo wako ndo utakaokulisha. Anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndipo watakula matunda yake. Lakini pia neno la Mungu linasemaje? Kwamba mtu anayependa kinywa chake atakula mema. Kwa sababu gani? Kinywa chenye maarifa kinawalisha wengi. Kwa hiyo wengi tukiangalia business idea nyingi za watu wanaoingiza fedha nyingi ni watu wanaotumia kinywa. Wahubiri wakubwa ni kinywa tu, wasanii wakubwa ni kinywa tu, hata wale ambao ni negotiator wakubwa kwenye biashara ni kinywa tu. Kwa ukiwa ni mfanyabiashara hujui kuongea vizuri, ina maana utakuta hautaweza kupata fursa. Kwa hiyo kinywa Mungu amekiweka kama chambo cha kuweza kuvuta, kufanikisha mtu na kumtengeneza mwanadamu. Sasa kinywa chako kikinena mema unakula mema, kikinena mabaya unapata laana na mikosi. Sasa hizi ndoto si ndoto za kupuuza. Ndoto ya kwanza, upo na rais, aidha anakusifia au anakupa kazi au unashangaa anataka kukupa mtaji. Ukiona hivyo, hiyo ndoto si ya kupuuza, zidi kuombea. Mungu anataka afanye jambo. Rais ukimwona wa nchi, ina maana ni ufalme wa Mungu. Ina maana marais wa nchi ni viongozi wakuu wa nchi, kwa hiyo wanawakilisha ufalme wa mbinguni kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona wale watu, ina maana ni ufalme wa Mungu upo kwenye maisha yako, unataka kufanya jambo. Kwa hiyo hutakiwi kukaa kimya. Omba, ombea, toa sadaka, zidi kuombea ile ndoto. Mimi nakupa uhakika utayaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, upo mlimani na umekalia jiwe. Jiwe ni Yesu Kristo mwenyewe. Ina maana jiwe kuu la pembeni. Kwenye Nebukadreza tunaona lile jiwe lilikuja likaipiga ile sanamu ikaisambaratisha, ukawa ni ufalme wa tano wa Yesu Kristo, na ambao hiyo jiwe lilijaza dunia. Lakini pia tunaona jiwe linatumika kama jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu mwenyewe. Jiwe linaonekana atakayeliangukia atasagika, lakini litakayemwangukia litamsaga tiki tiki. Lakini pia tunaona jiwe jeupe, ina maana ni Mungu mwenyewe kwenye utukufu wake. Tunaona Mungu kwenye kiti cha enzi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 1, tunaona lipo jiwe Kwenye kiti cha enzi, mfano wa yasipi na akiki, ina maana jiwe la thamani kupita chochote kwenye maisha. Sasa tunapoona mlima, Mungu ni Mungu wa milima. Mungu anaketi mahali pa juu palipoinuka. Tunaona kwenye mlima Sinai, tunaona kwenye mlima Horeb, tunaona kwenye milima mbalimbali, Hori, Nebo alipomzika Musa, Hori alipomzika nani? Alipomzika nani huyu? Haruni. Lakini tunaona milima mbalimbali, na kwenye Ufunuo tunaona ipo milima 7 ya Mungu atakayoweza kunini na vitu mbalimbali. Sasa tunapoona tumekalia jiwe na tupo kwenye mlima, ina maana tupo kwenye point kubwa ya kuinuliwa sana na Mungu. Lakini kuinuliwa kwetu, msingi wetu ni Yesu Kristo. Na maana tutakapozidi kumpenda Kristo, ndiye atakayetuinua na kufika mahali pa juu sana. Tukazidi kukaa naye, tukakaa kwenye uwepo wake. Lakini tatu, unashangaa unapaa angani na adui hakufikii. Ulishawahi kuona ndoto unapaa, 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 labda maadui wanakukimbiza, au unafika sehemu wewe unapaa juu, unapaa juu. Ina maana hiyo ni ishara kwamba Mungu ameachilia neema kubwa kuwa juu ya maadui, kuwa juu ya falme. Yesu anawaambia Mafarisayo akamwambia, nyie ni wa chini, mimi ni wa juu. Mungu anakaa mahali pa juu palipoinuka. Yesu Kristo alienda chini sana akateka mateka, yani alienda chini sana, alafu yule alienda chini akapaa juu sana kuliko vitu vyote, na akateka mateka na akawapa watu vipawa. Kwa vipawa vikatoka juu, na yeye anakaa juu mbinguni kwenye kiti cha enzi. Na pia anafanyaje? Yuko mkono wa kuume wa Baba kwenye ulimwengu wa roho, mbingu angani. Kwa hiyo na sisi pia tupo angani kwenye ulimwengu wa roho na Yesu Kristo. Unapoona ndoto hiyo, si ndoto ya kupuuza. Mungu ameachilia neema ya utumishi, neema ya kuwashinda maadui, neema ya kushinda vikwazo, neema ya kushinda kila hali yoyote itakayokuja kwenye maisha yako. Ina maana una Mungu mwenyewe, roho ya kutoharibika kama Yesu alivyopaa, kama Musa alivyopaa, akaamini kama Elia alivyopaa, au Enoch alivyochukuliwa na malaika. Lakini kitu cha nne, upo mawinguni, au unaona ufunuo wa nyota au wa malaika au wa Kristo kwenye mawingu, Yesu Kristo. Hii ni ishara ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kama jinsi Ezekiel alivyokuwa anachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, au kama jinsi Ufunuo tunaona Yohana anachukuliwa, anasema panda mpaka huku, akapanda mbinguni, akaoneshwa kila kitu. Tunamwona Enoko kwenye kitabu cha Enoko, anaoneshwa kila kitu mbinguni. Na wewe ukizidi kuomba, Mungu atakuonesha falme wa mbinguni, maana sisi hapa duniani wasafiri na tupo kwa muda. Kwa hiyo tutaenda mbinguni ambapo ni sehemu yetu. Kwa hiyo unaona hapo Mungu anaanza kukuonesha na kukuandaa. Kwa hiyo usipuuze. Tano, unashangaa unawafungua watu, unawaombea watu, au unahubiri injili kwenye ulimwengu wa roho. Jua Mungu ameweka neema ya kumtumikia, ina maana wito wa kumtumikia. Au unaona makanisa upo na watumishi wakubwa, upo na ya, ukiona hivyo basi angalia ni watumishi gani Mungu anakuonesha. Jua na wewe Mungu amekudesign kuja kuwa kama hao. Inawezekana kwa sasa uko mdogo, jua Mungu ametengeneza kitu kama hicho. Ukiona manabii, jua Mungu ameweka roho ya unabii. Ukiona mitume, jua Mungu ameweka roho ya kitume. Ukiona walimu, jua Mungu ameweka roho ya walimu. Ni nani unayemuona sana kwenye ulimwengu wa roho ndotoni? Jua wewe huo ndo ukoo wako. Sasa watumishi wanatofautiana. Kuna watumishi ambao wao ni wanafundisha upendo, kusamehe na fadhila na kujitoa. Kwa mfano kuna watumishi kama Kakande, kuna TB Joshua. Lakini kuna watumishi ambao wao sana sana unakuta wanafundisha sana vita ya kiroho kama wakina Onosike. Kuna watumishi wengine ambao unakuta labda wao wanafundisha masuala ya mafanikio, uchumi. Kwa hiyo namna tofauti tofauti ya watumishi, Mungu anapokuonesha watumishi, jua ameweka neema ya hivyo. Unachotakiwa ni kuzidi kuomba, maana unaweza kubarikiwa rohoni, lakini usipoomba na kujituma, Hizo baraka utazipoteza. Tunamwona Sauli alipewa neema ya kuiongoza Israeli, lakini alipobugi akakosa utii, akaondolewa na roho chafu ikamuingia. Kwa hiyo vitu vya Mungu anaweza kukupa, lakini usipofuata kila anachosema, mwisho wa mwisho hakuna matokeo utakayoyapata. Kipawa anaweza asikiondoe, lakini hakitokusaidia chochote na hutofika popote. Na wengi leo wanamtumikia shetani kwa sababu walishindwa kutii sauti ya Mungu, na wengine pia wamekosa mwelekeo kabisa. Lakini sita, unashangaa unaota ndoto unaendesha basi jeupe au ndege nyeupe, ina maana ni ufalme wa Mungu. Kitu cheupe ni utakatifu, lakini pia basi ni huduma au ndege ni huduma. Sasa Mungu ameachilia huduma, ina maana lakini anataka uzingatie utakatifu. Unaona unaendesha au unaendeshwa? Ukiona unaendesha wewe, ina maana wewe utaongoza ile huduma na wewe ndo utakuwa ni mwanzilishi au utajenga yale madhabahu au ile huduma. Ukiona unaendeshwa, ina maana utakuwa ni mhusika labda kwenye huduma, lakini utazingatia utakatifu na utakuwa. Lakini saba na mwisho ni mara nyingi unashangaa unaona kwamba unaona mwanga mkali unaongoza au unakumulikia mbele unakopita, labda ni giza limetanda, lakini mwanga uko mbele yako unakuongoza, unaona sehemu ya kupita, jua neema ya Kristo anakuongoza. Kumbuka Yesu Kristo ni nuru. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 12, anakuambia mimi ni nuru ya ulimwengu. Lakini hata na Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 16 na 15, 14, 16 anatuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Lakini Yesu ndo nuru ya ulimwengu, kwa sababu akiwa ndani yetu anatufanya nuru. Na kwa hiyo ukiona kwenye ulimwengu wa roho hivi, basi jua ni kweli kuna vita inakushambulia ya giza, lakini kuna mwanga mbele yako ambayo ni Kristo. Uzidi kumfata, uzidi kumwamini, uzidi kumpenda, uzidi kufanya maamuzi sahihi, uzidi kufanya mapenzi yake, na atakufanikisha na utashinda kirahisi. Unapoota hizi ndoto, si ndoto za kupuuza, ziombee sana. Mungu atakubariki sana na atakuinua na atakufanya mtu mkuu. Usipochoka hapa duniani utashinda. Kumbuka maandiko yanasemaje? Yesu akasema, tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na ukisoma kwenye vitabu vya Ufunuo ile sura ya 2 ya 3, anaonesha watakaoshinda ndio watakaopata tuzo. Paulo mwenyewe anasemaje? Na mimi mwenyewe nashindana, nazidi kupigana na kukimbia, ili na mimi nichuchumilie mede ya ushindi. Maana apataye tuzo ni mmoja, hata kama wanaoshindana ni wengi. Na mimi nashindana ili nipate tuzo, nisije nikawa baada ya kuwaokoa wengine nami nikaja nikawa mtu wa kukataliwa. Mungu anaweza kuonesha ndoto, lakini usipochukua hatua na kuchukua hatua na maamuzi sahihi na kuombea na kuomba rehema na kukaa katika usafi na utakatifu, na maana ile ndoto itabaki ni historia. Kuna watu wengi waliota wana maraisi, ni watu wakubwa, maraisi, viongozi wakubwa, wengine watumishi wakubwa, lakini leo wamekufa ni maskini. Wengine waliwahi kuota ni waimbaji wakubwa, lakini leo wamekufa, hata hivyo vitu havijatokea kwenye maisha yao. Wengine wanaota wanafufua wafu, wengine wanaponya wagonjwa, lakini mpaka sasa hakuna kilicho manifest kwenye maisha yao. Ni kwa nini? Kwa sababu hawachukui hatua ya kuomba, kusoma neno, kuishi maisha matakatifu na kujitabiria. Sasa anza kutabiri juu ya maisha yako, kusoma neno sana, kuomba sana, kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu, kumuhimidi Mungu, kumwabudu Mungu sana, na kuanza kuona uhalisia wa ile ndoto kwenye maisha yako. Mimi nakupa uhakika utashinda. Kumbuka, unaweza upewe unabii, lakini usipouona uhalisia wa ule unabii, ina maana hautopata matokeo. Ndio maana siku moja Yesu akasema kwenye neno lake, akasema hivi kwamba mwaminini Mungu mthibitike, lakini aminini unabii wa manabii wenu ili mfanikiwe. Unapofanya haya ninayokufundisha, utaweza kuona mambo makubwa kwenye maisha yako kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda mno, ndio maana nakufundisha haya. Si mimi nafundisha, Roho aliye ndani yangu ananiongoza ili nikufundishe. Na unapofuata haya, mimi nakupa uhakika 100% utaona matokeo na utashinda, na zaidi ya kushinda utatoa ushuhuda ukipata matokeo hayo.
Nawapenda in Jesus name. Shalom.